Isiaka ambaye alikuwa ni mume pia wa Queen Darleen, kwa sasa amebakia na mke mmoja tu, SABRA, ambaye huyu alikuwa mke wa kwanza na Queen Darleen alikuwa ni mke wa pili. Siku ya wanawake ambayo ni tarehe 8 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2023, ameitumia peji yake ya Instagram kumtakia kila laheri mke wake ambaye anasherehekea kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ambayo imeangukia pia kwenye siku ya wanawake duniani. Sasa ameandika caption ambayo imefanya watu wengi waje kwenye sehemu ya comments hapa wakimshambulia kidogo, nafahamu tena maisha huku mtandaoni, kwa sababu hiki ambacho amekiandika, ameandika caption kwa lugha ya Kiingereza. Sasa wengi wanamuuliza, umetupeleka English medium, mbona unatuletea mambo ya ajabu? Ada umetulipia wewe, unatulazimisha tuelewe Kiingereza. Unajua tena sometimes mtu ameandika kitu chake lakini watu wanamlazimisha aandike vile ambavyo wao wanataka, au sio? So aliweka picha hizi zinazotazama hapa zinazomuonyesha yeye pamoja na mkewe SABRA, na kwenye caption akaandika, my wife, sometimes I just think back to the first time I laid eyes on you. I knew right then that I had found someone incredible. Even since that very moment, all I have ever wanted was to be with you. No matter how dark my day is, seeing you always brightens it and makes me realize that with you, I am doing right. Your heart is so pure and so forgiving that it will always be the center of my attention. No matter what else is going on in my life, I look forward to this day and many more. Just like it for you will forever be in my heart. There are only two times that I want to be with you, now and forever. Happy born day to the most wonderful wife, SABRA, a man could ask for. I'm so lucky to have you and feel that every day. So hii ni caption ambayo Isiaka ameandika kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa mke wake SABRA. Na hapa anachokimaanisha tu, tangu siku ya kwanza amemuona, macho yake amemuona mke wake, alijua kabisa amepata mtu sahihi katika maisha yake na mtu bora sana. Na anasema mara zote amekuwa akijihisi yuko salama kwenye moyo wa SABRA. Ni sehemu ambayo inavuta sana attention yake, ni center of his attention, au sio? So anasema kwamba SABRA ni mke ambaye mwanaume yoyote anatamani kuwa naye. Ameandika maneno mengine mazuri sana kumsifia hapo, au sio? So watu wengi wamekuja kwenye sehemu ya comments hapa wakimshambulia bwana Isiaka, lakini kabla sijasoma comments zao, SABRA alikuja kumjibu hapa. Yeye ameandika tu kwa Kiswahili, ameandika asante mume wangu kwa kunifanya nikawa miongoni mwa watu muhimu katika maisha yako. Kila siku na kuombea kwa Mungu akupe riziki nyingi kama mvua, ila akupe imani na hofu ya kumwabudu yeye, akupe afuhani katika kila maradhi, akupe kikma katika kila maamuzi. Sijui anamaanisha nini hapa. Nakupenda sana, endelea kupambana kwa ajili yetu, mimi na watoto wako tunakupenda, baba wa familia yetu. Maneno ni mengi, ila kubwa na litakalobeba yote hayo ni upendo na mapenzi. Nakupenda. Kikma ni hekima, eh? Sawa, asante bwana Esco Donut. So comments nyingi sana hapa. Watu wengi wamekuja kumattack hapa wakimwambia mambo gani hayo ya kutuandikia Kiingereza. Nitasoma haraka haraka. Kuna huyu ameandika, wewe fala unatuandikia Kiingereza, ulitupeleka English medium. Anaitwa Gaspar Fanueli. Vyakula ni tiba ameandika lengo ni kumficha Juma Lokole asielewe kitu. Huyu mwingine ameandika tulio like bila kuelewa tujuane. Anaitwa Official Alia. AL Shone ameandika jamani, si ungeandika tu Kiswahili tunaelewa na wengine. Sasa ndio nini kutuandikia wakala wote huu, au usome peke yako wakati umeposti, kwa kuwa sisi hatujapenda. Anyway, mwingine ameandika nyumba ndogo mjifunze kupitia hii kapo. Anaitwa Mam 347. Nadhani hapa anazungumzia kwa sababu Queen Darleen ndo alikuwa nyumba ndogo, mke mdogo, au sio? Ndio huyo ameachika na sasa hivi mke mkubwa bado amebaki. Huyu mwingine ameandika mpaka kichwa kinauma, kwani kinge lazima. Anaitwa ni vuruge ni kuvuruge. Du, jina lenyewe tu sio mchezo. Ibra Kadabla ameandika mpiga kengele umejieleza sana mwanangu. Saa 4 hii break usitufanyie hivyo. Gonga kengele tukanywe chai. Sawa. Nadhani labda pengine amesoma naye na Isiaka labda alikuwa anagonga kengele shule. I don't know. Sin Best ameandika most of Tanzanians read like 2 or 4 times without understanding anything. Mnaleta nini na mlienda shule mkasoma Kizungu? You didn't get anything. Shobo. So hapa anawachana watu ambao wamekuja kwenye comments hapa ambao wamesoma mara 2 mpaka mara 4 na hawajaelewa kitu. Wanauliza mlienda shule kufanya nini?
Nzani Mwasina ameandika, nimekuelewa kabisa kaka, ni kweli kabisa, serikali ya Tanzania inabidi iongeze mambo ya vilimo kwa wingi haraka iwezekanavyo. So huyu anatafsiri hiyo caption hivyo, kama kuleta comedy by the way, kwa sababu naye inaonekana ametoka patupu, hajaelewa kitu. Haya, Janet ameandika, Kiingereza cha nini jamani, mpaka ni msubiri P atoke shule si nitapaliwa. So mpaka msubiri mtoto wake aje amtafsirie huyu. Haya, mwingine ameandika, if I was you I would shut up my dirty mouth. Anaitwa Nuru Twisa. Anyway. Washuga ameandika, tell her to stop bleaching herself, it's too much. Kwa maana kwamba amwambie mke wake aache kujichubua, imekuwa imezidi sasa. Triven wa Masepeto ameandika, ila SABRA mganga wake mkali sana. Huyu mwingine ameandika, oyo nawapenda tu, mdumu milele, happy birthday. Mwingine ameandika, wakati ulienda kuoa tena nini ilikuwa imechange? Men, stop caring us this way. Kwa hiyo anamuuliza kama ulikuwa unampenda huyu sana, kwa nini ukaenda kuongeza mke wa pili? Haya, Karila ameandika, umekopi na kupesti why? So anamshtumu hapa Isiaka kwamba amekopi caption, amekopi wapi sijui. Juma Lokole hii hataelewa. Happy Born Day, anaitwa Sarah Secret. Sawa, watu wanaamini Juma hawezi kuelewa hapa. Amoki Zaituni ameandika, kila siku picha hizi tumezichoka, pigeni mpya. Du. Haya. Toto Tifa ameandika, ulipopata mtoto ukamwacha Queen, sio binadamu kaka huo. Sawa. IMD ameandika, Isiaka huna maana, kwani Queen pamoja na kujitahidi kuzaa mtoto wa sura yako, lakini hakuna day we baba. Anyway, anamlaumu kuhusu Queen Darleen tena na huyu. Wewe ameandika, sawa, nimemaliza kusoma mpaka nikarudia, basi niletee maji ninywe nitulize maumivu ya kichwa kinauma. Nilijua utamaliza na Kiswahili kaka, au ndo utaki Queen aelewe hata kidogo? Anaitwa Precious Baby. Love is a beautiful thing, Clara ameandika hivyo. My Martha God ameandika, yani umeona wote midomo yenu haina lipsi. Mmeoana wote midomo haina lips. Haya, twende. Mwingine ameandika, wambea wengi hatujui Kiingereza, next time utufikirie. Anaitwa Kakufui Ngoi Angel. Huyu mwingine ameandika, huo ni uongo bwana. Anaitwa Happy. Helen ameandika, tutakaoteseka ni sisi tuliosoma shule ya Kidumu na Ufagio. Sawa. So ni baadhi ya watu ambao wanashuka hapa wakimlaumu kuhusiana na caption. So ndio hivyo, sometimes maisha ya social media hapo kwa ajili ya kuchangamsha genge tu, watu wanapita, wanaenjoy, wanapunguza stress, au sio? So don't take it serious. Watu wanaandika vitu mara nyingine kuburudisha tu genge huko, kuchangamsha watu ambao wanasoma soma comments na watu wasoma captions. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.